Hii ni sehemu ya pili. Simulizi yetu inaitwa Mlango wa Nyuma. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama hutapata mwendelezo wa simulizi hii hapa YouTube kwa uharaka, basi unaweza kuifuata kwenye application ya SMX app na kuhakikishia kwamba huko utakutana na mwendelezo ulio na episode nyingi zaidi ya hapa YouTube. Kama unakumbuka vizuri sehemu ya kwanza tulipoishia, dereva wangu Bwana Victor alikuwa ameniambia kwamba nikiona mwanamke alikuwa na dalili kama hizo ambazo Maya alikuwa anazionyesha, basi nijue kwamba mwanamke huyo atakuwa amenielewa. Kilichoendelea tuko nacho hapa katika sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mlango wa Nyuma. Mimi naitwa Felix. Ni kweli kabisa kwamba tulifanya mpango wa Victor kumuona Maya. Ilikuwa hivi, tulisimamisha gari pale posta mpya tukiwa tumeshaligeuza na kutazama uelekeo wa akiba, na kama ilivyo kawaida tulikuta abiria wengi sana wakiwa wanasubiri gari. Hata waliponiona pia na kufungua mlango wa abiria, wakalivamia gari kwa fujo kweli kweli, licha kwamba nilikuwa nimewatangazia kwamba ni 1000 moja mpaka Mbezi, lakini haijalishi wanashukia wapi basi utalipia 1000 hiyo hiyo. Lakini watu walijaa sana ndani ya gari na wengine walikuwa wanang'ang'ania kuingia na kwamba watasimama tu. Sikumuona kabisa Sumaya siku hiyo. Nilipotazama kwenye siti yake ni mbele ya lile gari nikamwona alikuwa ameshakaa, lakini Victor hakuwepo. Ina maana kwamba tayari alikuwa ameshashuka na sikujua kabisa ni kwa nini hakuwa amenisubiri kunipatia matokeo ya tathmini yake mara baada ya kumuona Maya. Lakini nilichokuwa nahisi kwamba Sumaya alikuwa amepitia mlango wa dereva kwa sababu ilikuwa ni tabia yake pale alipokuwa nahisi mlango ulikuwa unaingiliwa na watu kwa fujo, basi yeye alikuwa anapitia kwenye mlango wa dereva na kukaa kwenye siti yake. Kwa mujibu wa Victor aliyokuwa amenisimulia siku ya pili tulipokuwa tumekutana, akanieleza jinsi ilivyokuwa kwamba wakati ule mimi napokea abiria kwenye mlango wa abiria, Victor alikuwa ametulia tu kwenye siti ya dereva akiwa anasubiri kumuona msichana ambaye nilikuwa namzungumzia, yani Sumaya. Ghafla akashangaa sana kuona mlango wa dereva unafunguliwa. Ile tu anatazama ni nani aliyekuwa anafungua mlango. Alimwona msichana mmoja mrembo na mzuri mno, alikuwa amesimama na mtazama tu kwa uso wa tabasamu. Victor anasema kwamba kuhitaji kabisa hata kuuliza mara mbili kama ndiye Sumaya ama la, kwa alijitoa kwenye siti hiyo na kisha kumpisha Maya. Shemeji, naona unawahi siti ya karibu eh? Ndivyo alivyozungumza pale Victor wakati akiwa anamsindikiza kwa macho Maya ambaye huyu alikuwa anapanda kwenye gari kupitia mlango wa dereva na huku alikuwa anawaacha msambwanda ukionekana vyema kabisa ndani ya suruali yake ya kitambaa chepesi ambayo alikuwa ameivaa. Kaka, hebu acha ndoto za mchana bwana. Yaani mtoto mkali kama yule eti akubali kuwa na wewe? Ameacha wasome wenzake na watu wenye fedha akubali kuwa na wewe? Alizungumza vile Victor Alphonse ambaye kiukweli alikuwa amenivunja moyo kabisa. Lakini mimi nikazidi kujipatia moyo tu. Hapana kaka, ngoja nikomae naye tu. Mimi naweza nikamng'oa yule mtoto vizuri tu. Nilimweleza vile Victor ambaye alinicheka kwa kile ambacho alikuwa amekiita kwamba zilikuwa ni ndoto zangu za mchana. Na kilichokuwa kinanipa moyo ni kwamba nilikuwa sijawahi kabisa kumuona Sumaya akiwa na mwanaume, na wala dalili ya kwamba alikuwa na mwanaume nilikuwa sijawahi kabisa kumuona nayo. Alafu kuna siku wakati tunakula ndizi za kuchoma na mbuzi wa kubanika nilimsikia akiwa anazungumza. Samahani transporter, nikuulize kitu? Aliuliza vile Sumaya na huku alikuwa anacheka kwa aibu mwenyewe hivi. Niulize tu, hakuna shida yoyote ile. Nilimjibu vile Maya. Hata sijui ni kwa nini na mimi nilikuwa najisikia kijiaibu fulani sambamba na msisimko kwa kile kijicheko chake ambacho alikuwa hajawahi kabisa kucheka mbele yangu hapo kabla. Hivi kwani wewe una demu? Akaniuliza pale Sumaya ambaye sasa hata sauti yake ilikuwa ni nyororo na tena ilikuwa ni sauti iliyozidiwa na aibu ya hali ya juu kweli kweli. Nikahisi kwamba utakuwa ni mtego kwangu, kwamba alikuwa ananipima kama nina demu ama nilikuwa sina. Mnapo ndio unakuona ni wakati wangu wa kujitengenezea CV nzuri kwake. Dami demu wa nini bwana? Mimi napambana tu na maisha yangu kwa sasa na sina haraka kihivyo. Hapo nikasikia kimguno kidogo cha chini chini kutoka kwa Maya. Kwani ukiwa naye na huko ukiwa unapambana na maisha kunakuwa na ubaya gani? Aliuliza pale Sumaya, msomi wa digrii ya usimamizi wa pesa pale IFM. Tatizo mademu wengi wanalostisha sana unajua. Nilijibu vile bila kuwaza kwamba jibu langu lilikuwa sahihi ama halikuwa sahihi kabisa kwa wakati ule.
Lakini nilichokuwa najua mimi ni kwamba nilikuwa nimeshatengeneza CV mbele ya mtoto mrembo ambaye licha kwamba nilikuwa naye karibu kwa miaka miwili na zaidi, lakini bado hakuwa anaisha hamu kumtazama. Siku zote alikuwa anaacha macho yangu yakiwa na kiu ya kumuona zaidi. Lakini pia nakumbuka jioni moja mwanzoni mwa mwezi wa 6 nikiwa nimeshamaliza safari zangu zote na nikamchukua Maya Posta na kisha kumpeleka nyumbani kwao. Tulikuwa tumeshaenda kupata chips na vitu kama hivyo. Sasa basi, wakati namshusha nje ya geti lao, nakumbuka kwamba sikuwahi kabisa kuingia ndani ya nyumba yao ya kifahari. Geti dogo likafunguliwa tukiwa pale nje. Nikamwona mzee mmoja akiwa anajitokeza pale getini, na ukweli nikamwona Maya akiwa anashangaa kweli kweli, na tena ulikuwa ni mshangao wa furaha. Alishuka kwa haraka sana kutoka kwenye gari na kisha kumkimbilia yule mzee ambaye licha kwamba alikuwa amevaa bukta na tisheti, lakini alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na pesa nyingi sana na muonekano wa ki-VIP hivi. Alipomfikia alimkumbatia kwa nguvu mzee yule. Baba, umekuja kimya kimya jamani, na mama yuko wapi? Alizungumza pale Maya mara baada ya kuachana na yule ambaye alikuwa amemuita baba yake. Yuko ndani na wadogo zako anapanga baadhi ya vitu vyumbani, si unajua ni muda mrefu sana eh? Alizungumza vile mzee huyo, na huku mlinzi wa jengo hilo alikuwa nyuma yake ananikazia macho mimi. Ni kama vile alikuwa ananiambia kwamba niondoke haraka, na mimi sikuwa na sababu ya kuendelea kuwepo mahali pale, maana Maya mwenyewe alipoambiwa kwamba mamake alikuwa ndani, alishomoka mbio na kisha kuelekea ndani, na kanipatia nafasi mimi ya kutazama msambwada wake ambao ulikuwa unatikisika kwa pozi ya kistaarabu kweli kweli. Ilikuwa inafuatiwa na kelele za wadogo zake Maya wakiwa na mlaki dada yao kule ndani. Da, na ameshanisahau tayari, nilijisemea vile katika moyo wangu, na huko nilikuwa nakanyaga crash na kutupia nambari 1, na kisha nikaanza kuondoka taratibu na gari langu. Kijana, subiri kidogo. Nilimsikia yule mzee ambaye nadhani ndiye mzee Osam mwenyewe, yani babake na Sumaya, akiwa anazungumza vile. Alikuwa ananiambia, na huko alikuwa anasogelea gari langu, na mimi nikasimamisha gari, na huku moyo ulikuwa unakwenda kasi kweli kweli. Nilichokuwa nakihofia sikuwa nakijua kabisa mpaka muda ule, labda ni kwa ule utazamaji wa yule mlinzi wao ambaye toka nimeanza kumuona alikuwa hajawahi kabisa kunisalimia wala kunishakamkia hata siku moja. Mzee Osam alitembea taratibu kusogelea gari hilo, nikashindwa kabisa kutathmini hata uso wake kwamba yupo katika hasira ama ndo alikuwa kawaida, maana kulikuwa na kiga kidogo usoni mwake. Lakini nilipomtazama ule mlinzi nikamwona akiwa ananitazama kwa jicho fulani la kunionea huruma hivi, pengine kwa kile ambacho kingetokea mara baada ya yule mzee kunifikia. Shikamoo mzee, niliamkia vile kwa sauti iliyojaa nidhamu kama sio uoga wa hali ya juu kweli kweli. Marhaba kijana, pole na kazi, alizungumza vile mzee Osam, lakini kwa sauti ya uchangamfu bila kuonyesha dalili yoyote ya chuki wala hasira hivi. Nikahisi hata hofu yangu ikaanza kupungua. Asante sana mzee, pole sana na safari, nilizungumza vile huku nikiwa bado nimekaa tu kwenye siti yangu ya dereva. Miguu yangu nilikuwa nimekanyaga breki na clutch kwa pamoja, na gia nambari 1 ilikuwa inachungulia tu. Na safari ilikuwa ni nzito sana, ndio maana nimekupatia pole, maana jinsi nilivyochoka kwa kuendesha gari kutwa nzima leo. Sasa inakuwaje wewe ambaye unaendesha kutwa nzima alafu ni siku zote? Alizungumza vile ule mzee ambaye nilijua kabisa kwamba hakunisimamisha kwa sababu ya kunipatia pole tu, lazima kulikuwa na sababu nyingine iliyomfanya nisimamishe. Tumeshazoea mzee, ndo kazi zenyewe hizi, nilijibu vile kwa sauti ambayo ilianza kuchangamka na kuondokewa na hofu kabisa ambayo nilikuwa nayo. Ni kweli kabisa kijana, kila mtu ana uzoefu na kazi yake ambayo anafanya. Okay, mimi naitwa Osam, niko Tabora, ofisi ya mkuu wa mkoa. Ni baba yake na Sumaya. Alijitambulisha vile ule mzee Osam kwa sauti iliyokuwa na kila dalili ya urafiki hivi. Nimefurahi sana kwa kufahamu mzee, nilizungumza vile huku mapigo yangu ya moyo sasa yakiwa yameanza kukaa sawa. Sumaya alishawahi kunieleza habari zako na msaada mkubwa sana ambao huwa unampatia kila siku juu ya usafiri. Kiukweli nakushukuru sana kijana, maana kuna wakati nilikuwa natamani nimpangie chumba kule kule mjini. Alizungumza vile yule mzee ambaye kauli yake pamoja na uongeaji wake ulinifanya nimtazame kwanza yule mlinzi ambaye sasa alikuwa amesimama mita chache karibu yetu. Macho yetu yalipokutana akatazama chini tu. Ni jukumu langu mzee, kwa sababu siwezi kabisa kumwacha dadangu ateseke na kujihatarisha usalama wake mwenyewe wakati mimi nipo na naweza kumsaidia tena bila gharama yoyote ile. Nilijibu vile na huko nilikuwa nacheka cheka mwenyewe na yeye pia akacheka kidogo. Bila shaka wewe umetokea mkoani kijana eh? Maana kwa vijana hapa Dar es Salaam ninavyojua mimi kila kitu ni pesa tu. Alizungumza vile yule mzee na huko alikuwa anashika kidogo.
Ukweli tulikuwa tunazungumza vizuri kama vile watu ambao tulikuwa tunafahamiana kwa muda mrefu hivi. Ni kweli kabisa mzee, lakini ni mwaka wa 3 sasa hivi nipo hapa mjini. Nilimjibu vile mzee Osam, baba wa mrembo Sumaiya. Oh, kumbe ni muda mrefu eh? Basi ni tabia yako kutokuwa na moyo wa kusaidia eh? Mzee Osam alikuwa anaonekana kunafurahia mno, na kitu ambacho mimi nilikuwa nimechukulia ilikuwa ni kama kutokana na msaada ambao nilikuwa natoa kwa binti yake tu. Tulitumia kama dakika 15 nzima kuzungumza hili na lile. Basi kijana, nisikucheleweshe ukapumzike, lakini karibu muda wote ukiwa na shida usisite tu kuniona nyumbani hapa, alizungumza vile mzee Osam kabla hatujaachana, na mimi nikaondoka zangu. Na siku ya pili wakati tunaelekea mjini kama kawaida, Sumaiya akaniuliza, vijana mlikuwa mnazungumzia nini na baba? Mbona alikusifia sana jamani kwamba wewe ni kijana mstaarabu sana? Aliuliza vile Sumaiya akiwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anaishangaa tabia ya baba yake ambayo mimi sikujua kabisa kwamba kama ni mpya ama ndivyo alivyo siku zote. Na mimi nikamsimulia jinsi ilivyokuwa jana mara baada ya yeye kukimbilia ndani. Basi itakuwa damu zenu zinaendana sana, ndio jibu la Sumaiya ambaye sikuelewa kabisa alikuwa amezungumza vile kwa sababu gani. Siku zilizidi kwenda mbele, urafiki wetu na Sumaiya ulizidi maradufu. Hata siku moja yule mlinzi akanieleza kwamba ilikuwa ni bahati sana kwangu kuwa karibu na Sumaiya, na babake akaniacha mimi niwe karibu naye, maana yule mzee huwa hataki kabisa mazoea ya vijana pamoja na binti yake. Kwa kauli ile ya mlinzi wake na Sumaiya, nilikuwa nahisi kwamba kichwa kilikuwa kinaongezeka ukubwa kwa sifa, na mimi nikazidi kujitoa zaidi kwa Sumaiya. Baadhi ya siku nilikuwa nahakikisha ninabeba mazaga mengi kama vile mananasi, machungwa, korosho. Wakati mwingine nilikuwa naagiza samaki wa pale Ruvu na vitu vingine vingi tu ambavyo kiukweli nikikumbuka huwa nahisi kama mapigo ya moyo wangu yanakwenda mbio kweli kweli kwa uchungu. Unaweza kushangaa sababu ya mimi kupatwa na uchungu, lakini kiukweli ni kwamba hata wewe usingeweza kabisa kuvumilia. Ilikuwa ni hivi. Siku moja ya Jumamosi nilimpigia simu Sumaiya asoge stendi pale Suka. Hakuwa ameenda chuo ile siku, japo kwa hivi karibuni alikuwa na utaratibu wa kwenda chuo hadi siku za Jumamosi kwa sababu alikuwa anajiandaa na mitihani yake ya mwisho. Nilimpigia simu kusudi aje achukue mazaga ambayo alikuwa ameniagiza kwamba nimletee. Nilimletea kuku, mananasi pamoja na vitu vingine vingi tu. Alikuwa na mara baada ya kuniambia kwamba alikuwa na mgeni nyumbani kwao. Nilikuwa nadhania kwamba mgeni huyo labda pengine atakuwa ni shangazi, mama mdogo ama mjomba ama ndugu yao mwingine yeyote amewatembelea nyumbani. Na ni kweli nilimkuta na nikamwachia mazaga yale ambayo hata yeye mwenyewe alikuwa anajua kabisa kwamba nilikuwa nanunua kwa pesa yangu yote mwenyewe, japo hakukuwa na sehemu ambayo nilikuwa nawahi. Alichukua yale mazaga na kisha niliondoka zangu nikimwacha yeye alikuwa anachukua bodaboda. Nakumbuka baadhi ya abiria walizania kwamba tayari yule alikuwa ni mke wangu mimi. Walikuwa wananisifia sana kwamba nilikuwa nimechagua mwanamke mzuri. Nilijisikia raha sana kwa kusingiziwa kule kwamba nilikuwa na mwanamke mzuri kama Sumaiya. Nilikuwa napanga jioni siku ile nimpigie simu ili kusudi nikutane naye nimweleze ukweli kwamba nilikuwa ninampenda sana na nilikuwa nahitaji sana awe mpenzi wangu. Japo mida ilikuwa imekwenda sana na mimi kukata tamaa kabisa, lakini ikaja bahati yangu ambayo nilishindwa kabisa kuitumia. Maana mida ya saa 4 usiku nikiwa pale madukani pale pale mtaa wa CCM, sehemu ambayo huwa anatumia kama sehemu ya kupotezea mida kabla ya kwenda kulala kwenye gari, mara nikamwona Sumaiya akiwa amevaa vizuri sana. Usingejiuliza kabisa kama alikuwa na mtoko usiku ule. Sikuweza kabisa kumuuliza, maana alikuwa ameongozana na kijana mmoja mwembamba ambaye huyo alikuwa amevalia mavazi mazuri ya suruali ya kitambaa na shati zuri la kitambaa chepesi ambacho hiki alikuwa amechomekea vyema kabisa. Japo miguuni mwake alikuwa amevalia viatu vyeusi vilivyokuwa vimechongoka, lakini giza alikuweza kabisa kuzuia mng'ao wake. Hakika jamaa yule aliyekuwa na Sumaiya alikuwa amependeza mno. Moyo ukaniripuka vibaya sana. Nilijiangalia kaptula ya jinsi ambayo nilikuwa nimeivaa na t-shirt, nikagundua kwamba sikuwa nafanana kabisa hata kidogo na wawili wale. Niliwatazama tu kwa macho ya wizi nikiona jinsi walivyokuwa wamependeza kwa mavazi pamoja na mwendo wao, hasa yule kijana ambaye wakati ule sikuwa namjua kabisa alikuwa ni nani, na alikuwa anatembea vizuri kabisa kwa kuhesabia hatua, na huku mkono mmoja alikuwa ameweka mfukoni. Walikuwa wanazungumza na kucheka kwa pamoja. Roho iliniuma mno, japo sikujua kabisa walikuwa na mahusiano gani. Hata hivyo sikukata tamaa kabisa, kwa sababu nilikuwa sijawahi kabisa kumuona wala kuona dalili ya Sumaiya kuwa na mwanaume, yani mpenzi. Inawezekana atakuwa ni mwanafunzi mwenzake tu huyo. Ngoja nimsubiri wakati anarudi, Nilijipatia moyo vile, kwa hivyo nikaanza kumsubiri sasa. Nilimsubiri mpaka saa 6, lakini sikumwona kabisa Sumaya wala dalili ya Maya kurudi nyumbani kwao. Nikarudi kwenye maegesho na huko mawazo mengi yalikuwa yananisonga tu. Nilikuwa na mawazo na mchanganyiko wa wivu juu ya yule mtu ambaye nilikuwa nimemwona na Sumaya, na kilichonikatisha tamaa zaidi kama atakuwa ni mpenzi wake, basi sikuwa na nafasi tena hata ya kuonja kitumbua cha Sumaya, maana kwa utanashati wa yule jamaa ambaye nilikuwa nimemwona naye, kama sio mfanyakazi wa serikali, basi niliamini kabisa kwamba atakuwa ni mfanyakazi wa serikali. Japo mimi nilikuwa najipatia moyo kwamba inawezekana atakuwa ni mwanafunzi mwenzake wa Sumaya, kwa sababu kama angekuwa ni mfanyakazi basi ndio angetoa pesa kwa ajili ya kuandaliwa mapokezi yale, lakini maandalizi yote ya kununua vitu mimi ndio nilikuwa nimenunua na akaja Sumaya kuchukua. Labda atakuwa ameshindwa kabisa kumwomba pesa kwa sababu sio mpenzi wake. Hicho ndicho ambacho nilikuwa nawaza juu ya kijana yule maridadi. Alikuwa ni kijana maridadi kweli kweli, kuanzia mavazi, unyoaji wake kichwani, hata utembeaji wake wa madoido, alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni kijana makini kweli kweli. Mawazo yale yalikwama siku ya pili. Hakuna kitu cha msingi kilichonisahaulisha mawazo hayo. Ilitokea tu mara baada ya kwenda gereji kufanya service, kisha nikarudi na kujiandaa kwenda kutazama mechi ya ligi kuu ya Uingereza kati ya Arsenal na Leicester City ambayo ingeanza saa 2 usiku. Na kwa pilika pilika hizo zote ndio sikuweza kabisa kukumbuka lolote. Nakumbuka hata siku ambayo ilikuwa inafuata asubuhi na mapema wakati tunaenda mjini, Sumaya aliniambia, "Nashukuru sana Hans, yaani uliniokoa sana ile Jumamosi. Mgeni wangu alienjoy sana na amefurahia sana. Yaani Hans, najivunia sana kuwa karibu na wewe. Sitoweza kabisa kukusahau katika maisha yangu yote." Ukweli kauli ile ya Sumaya ikanifanya nijisikie raha mno. Usijali Maya, wewe ni dadangu wa nguvu sana. Ukiwa na shida basi wewe unaweza kuniambia tu, wala hamna shida. Nilizungumza vile kwa majigambo, na huko nilikuwa naendesha gari kuelekea barabara kuu. Nilikuwa nahisi tabasamu pana usoni kwa Sumaya mara baada ya kusikia kauli yangu ile. Maisha yalizidi kwenda mbele kama kawaida, na huko Sumaya alikuwa anaanza kijitabia cha kuwa busy sana na simu yake. Muda mwingi alikuwa na chat na kujipiga picha, na kisha ni kama alikuwa anatuma sehemu hivi. Sikujua kabisa alikuwa anawasiliana na nani muda wote, lakini sikutaka kabisa kujua, japo hilo lilikuwa linanikosesha raha kabisa na kunikosesha muda mrefu wa kuzungumza na Maya. Maana kuna wakati zaidi ya salamu tu pasingekuwa na maongezi kutoka posta mpaka Mbezi, na hata kama tungesema kwamba tukae sehemu tule chakula, muda wote angekuwa na chat tu na simu yake, na mara moja moja alikuwa anazungumza na simu ambazo hakutumia hata sekunde mbili ungesikia poa, basi tuchati. Basi anakata simu na kisha anaendelea kuwa busy na simu. Wakati mwingine alikuwa anatabasamu peke yake bila hata mimi kujua alikuwa anamtabasamulia nani. Siku ambayo ilinifanya nijione mwenye bahati mbaya na kubadilisha tabia na fikra zangu za kimaisha ilikuwa ni wiki ya 3 ya mwezi wa 12. Baba pamoja na mama na wadogo zake na Sumaya walikuwa wamekuja Dar es Salaam. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku ambayo sidhani kama nitaisahau kabisa. Nilikuwa ndani ya gari Toyota Coaster na abiria mmoja tu wa mwisho kabisa maeneo ya Mkata. Sikumbuki vizuri Victor alikuwa amepatwa na dharura gani siku ile kiasi cha kushindwa kabisa kuja kazini. Mwanamke aliyekuwa kwenye gari alikuwa na umbo moja matata mno. Ni kama nilikuwa nataka kumfananisha na Sumaya, lakini hakuwa yeye. Hata bila kumtazama usoni nilijua kabisa kwamba huyo sio Sumaya, maana utondo wake ambao alikuwa anafanya ulikuwa hauwezi kabisa kufanywa na mtoto wa kishua kama Sumaya. Tulikuwa siti ya nyuma kabisa ya lile gari. Yule mwanamke alichuchuma mbele yangu na kufungua zipu ya suruali yangu. Dudu yangu ilikuwa imesimama kabisa kiasi cha kushindwa kabisa kutoka kwenye ile sehemu ambayo alikuwa ameifungua. Kwa hivyo ingemlazimu kufungua mkanda wa suruali kabisa na kishikizo ndio atoe dudu yangu. Sio kwa leo tu, siku zote dudu yangu ilikuwa ni kubwa mno, na hata kule kwetu kijijini pia wasichana wengi walikuwa wanaitambua habari yake, japo sikuendeleza sana tendo hilo la kutafuna vitumbua bila ustaarabu. Yule mwanamke mwenye umbo zuri ambaye mpaka dakika hiyo sikuwa nalijua kabisa jina lake ni nani, alifungua suruali yangu na kisha kufanikiwa kutoa dudu yangu ambayo sijawahi kabisa kueleza sifa yake. Hata siku za nyuma kuna mwanamke mmoja niligombana naye akiwa ananitukana, mjinga sana wewe, yaani hauna akili kichwani, akili yako yote umeliachia dudu lako tu, ndio maana likubwa kama mwisho wa kutwangia mtama. Nilikuwa na dudu kubwa kweli kweli. Yule mwanamke alishika na kisha kuijaza mkononi. Ilikuwa imesimama kweli kweli. Nikamwona akiwa na tabasamu kidogo na huku alikuwa ananitazama kwa macho ya kivivu hivi. Una dudu zuri, Alizungumza pale yule mwanamke kwa sauti ya kivivu pia. Hatukujali kabisa sauti ya ngurumo za bodaboda na maongezi ya watu waliokuwa wanapita nje ya gari. Nilimuona yule mwanadada akiwa anaanza kuchezea dudu yangu. Alianza kuisogeza mdomoni mwake. Nilizidi kupata shauku ya kufanyiwa kitu kile ambacho nilikuwa sijawahi kabisa kufanyiwa hapo zamani. Yaani sikuweza kabisa kusubiri kuona dudu yangu inaingia mdomoni mwa huyu mwanamke ambaye mpaka sasa sijui kabisa hata nilikuwa nimempata vipi. Nilikuwa natamani nimshike kichwa chake na kisha kukisogeza kwenye dudu. Lakini wakati najiandaa kufanya vile, mara nikasikia mlango wa gari unagongwa. Nilikuwa nahisi labda atakuwa ni abiria anataka kuulizia kama tunageuka kurudi Dar. Kwa hivyo nilikausha tu, sikutaka kumwelezea yule mwanamke kwamba kuna mtu alikuwa anagonga, maana nilikuwa sihitaji kabisa kugairisha mchezo ule ambao nilikuwa nimeshaumiss kwa miaka kadhaa. Lakini ukasikika tena ukelele wa mlango ukigongwa kwa nguvu. Hapo yule mwanamke aliacha ghafla kile ambacho alikuwa anafanya na kutega masikio. Alikuwa anasikiliza kama mgongaji wa mlango angezungumza lolote, lakini zilipita sekunde kadhaa ikiwa kimya tu. Na hapo nikamshika kichwa yule mwanamke na kisha kumsogeza kwenye dudu. Lakini ghafla nikasikia, "We transporter, mpaka sasa hivi bado umelala tu ama una demo humo ndani?" Ilisikika sauti ya kike kama mtu alikuwa analalamika hivi. Sauti ile nilikuwa nimeitambua kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya Sumaya. Umefa. Nilijaribu kujibu vile, lakini badala yake nikajikuta niko nashtuka kutoka usingizini. Nikajikuta niko peke yangu ndani ya gari nikiwa nimelala. Yaani kumbe nilikuwa naota. Nilizungumza vile kwa sauti kubwa na huko nilikuwa nakita mguu kwa nguvu kwenye godoro. Transporter, unasema ulikuwa unaota nini wewe? Njoo nikwambie kitu basi. Ni kweli kabisa ilikuwa ni sauti ya Maya kutoka nje ya gari. Hapo nikainuka kwa kasi sana, nusu nikate neti niliyokuwa nimeitega kwenye bomba za kushikilia abiria waliokuwa wanasimama, na bila kujikagua kwa lolote, kwa sababu ilikuwa ni kawaida yangu kulala na bukta. Nikainuka na kisha kufuata mlango. Uso ulikutana macho kwa macho na Maya ambaye huyo alikuwa ananitazama kwa macho ya mashaka, lakini alikuwa amependeza kwa vazi lake la kinyumbani hivi ambalo hili alikuwa amelivaa. Yani alikuwa amevaa kijigauni chepesi kilichoweza kuonyesha vyema kabisa kifua chake ambacho hiki kilikuwa kimebeba maziwa ya wastani yenye chuchu kama ncha ya risasi, na alikuwa amejifunga kitenge kiunoni na kuweza kuonyesha vyema kabisa hips zake na makalio makubwa ambayo alikuwa nayo Maya, ambaye asubuhi hii hakuwa amejipaka mapambo yoyote yale, lakini alikuwa amependeza mno. Jana kwani ulikunywa pombe au mbona umelala sana leo? Alikuwa anauliza pale Sumaya, na huku alikuwa anashusha macho yake kunitazama kama vile alikuwa ananikagua hivi. Lakini nikamwona akiwa anashtuka sana mara baada ya kunitazama katika eneo la usawa wa dudu. Akapandisha macho yake usoni mwangu na hata macho yetu yalipokutana, nilimwona akiwa anatazama chini na huku alikuwa anatabasamu mwenyewe kwa aibu hivi. Biana, kumbe bado hujavaa. Na hapo ndipo nilipokumbuka jambo mara baada ya Maya kuzungumza vile. Hapana, nilienda kutazama mpira tu. Nilizungumza pale na huko nilikuwa nageuka na kurudi ndani kuvaa suruali yangu ya jinsi. Kwa mbali nikamsikia Sumaya akiwa anacheka cheka tu kule nje. Asi baba amenituma nije nikualike baadaye uje nyumbani, kuna birthday ya mdogo wangu mimi. Alizungumza vile Sumaya ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba hakutaka kuendelea kusubiri zaidi bila kunieleza kile ambacho kilikuwa kimemleta. Na sawa, kwa hivyo itakuwa ni saa ngapi? Alizungumza vile na huko nilikuwa nahangaika kuvaa suruali yangu haraka haraka na kuiweka dudu vizuri, japo ilikuwa inaonekana iliyotuna kwenye suruali yangu vile vile. Saa sita sita hivi uwe umeshafika nyumbani tayari, maana ni sherehe ya mchana. Alizungumza vile Sumaya huku kicheko chake cha sauti ya kitoto kilikuwa kikauki kabisa mdomoni mwake. Basi poa, nitabeba na zawadi kabisa. Nilizungumza vile kwa maana kwamba sikuwa nataka kabisa kutoka nje nikiwa katika hali kama ile ya kutunisha dudu. Kwani huko ndani unafanya kitu gani mpaka uweze kutoka huko nje? Aliuliza vile Maya huko akiwa anaingia ndani ya gari. Hapana, ninataka tu nipige mswaki. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nageuka haraka na kuusogelea mfuko wangu ambao ninauwekeaga mswaki pamoja na dawa yake. Hivi transporter, ni kwa nini usipange chumba jamani? Alizungumza vile Sumaya na huko alikuwa anatazama pale ambapo nilikuwa nimetandika godoro langu kwenye korido la gari. Nimeshakwambia Sumaya kwamba kwa sasa siwezi kupanga chumba kwa sababu utapata shida sana kuwahi shule asubuhi. Nilimjibu vile Maya bila kuanza mara mbili mbili. Kwa hivyo utalala humo kwenye gari mpaka lini? Aliuliza vile Maya, na sasa alikuwa ananitazama usoni. Mpaka utakapomaliza chuo, na mimi ndo nitaacha kuendelea kulala ndani ya gari. Na sio kwamba nitaacha tu kulala humo ndani ya gari.
bali nitaacha kabisa kazi ya daladala kama sitokuwa nimepata gari la kuendesha. Nilimwambia vile Sumaya, na huku nilikuwa nageuka na mswaki wangu mkononi. Niliyaona macho kimbele mbele ya Sumaya yakishuka mpaka kwenye dudu yangu ambayo licha kwamba ilikuwa ndani ya suruali muda ule, lakini bado ilikuwa imetuna vyema kabisa na kujichora juu ya suruali ya jinsi. Nikamwona akiwa na kaza macho yake sehemu yangu ya mbele, na Sumaya akaisha kucheka cheka tu. Na si bwana, hivyo nasema kweli? Kwa hivyo haya yote unayafanya kwa ajili yangu mimi? Aliuliza pale Sumaya, ambaye kila alipokuwa anajitahidi sana kukopesha macho yake, lakini alikuwa anarudisha tena kutazama pale pale ambapo nilikuwa nimetunisha suruali yangu. Kiukweli sina njia yoyote ambayo itakufanya uamini hiki ambacho nakifanya, zaidi ya kufanya kwa vitendo tu kama ambavyo nafanya. Nilimweleza vile Sumaya, na huko nilikuwa natoka nje ya gari kuepuka ushangaji wake mwanamke huyo. Haya sawa, basi tutaona kama ni kweli, alizungumza vile Sumaya, na huko alikuwa ananifuata vile vile kutoka kule nje. Hatukuzungumza sana. Sumaya aliondoka zake akiwa anasisitiza kwamba baba yake amesema kwamba nisikose kwenda nyumbani kwao mida hiyo ya saa 7. Lakini ujitahidi uvae vizuri na maana kwamba kutakuwa na wageni wengi pia watakuja. Yalikuwa ni moja kati ya mambo ambayo Sumaya alinisisitiza sana kabla hajaondoka. Nilizingatia sana maagizo ya Sumaya. Kwanza kabisa, mara baada ya kutoka service nikaenda Mbezi kwenye maduka ya nguo. Nikanunua nguo nzuri kabisa, ilikuwa ni suruali ya kitambaa nyeusi pamoja na shati moja nzuri jepesi la maua maua. Nikanunua na mkanda mweusi na viatu vyeusi, lakini sio vya kuchongoka mbele. Nilinunua pia zawadi kwa ajili ya mdogo wake Sumaya ambaye huyo alikuwa ni wa kiume. Nilinyoa nywele zangu vizuri kabisa, nikanyoa ndevu na sikai nazo mara zote ndevu. Japo sikuwa na kawaida kabisa ya kuoga mara mbili kwa siku, yani mchana pamoja na asubuhi. Lakini siku ile nilioga mchana, nikajiweka vizuri kabisa, kisha nikatupia nguo zangu mpya ambazo nilikuwa nimenunua, nikaelekea nyumbani kwa kina Sumaya pamoja na boksi langu la zawadi mkononi. Njiani niliweza kuona jinsi wanawake walivyokuwa wananitazama kwa mshangao kweli kweli. Sikujua kabisa ilikuwa ni kwa nini. Sikuwa na uhakika na uvaaji ule, maana kiukweli nguo za vitambaa halikuwa chaguo langu kabisa, na nilikuwa sijawahi kabisa kuvaa zaidi ya uniform za shule peke yake. Kwa hivyo nilikwenda na huko nilikuwa najishukushuku mwenyewe mpaka nilipofika nyumbani kwa kina Sumaya, ambako huko nilikuta kulikuwa kumenoga kweli kweli. Kwanza kabisa nilikutana na magari kibao nje ya nyumba ile ambayo ilikuwa na fensi, na huku watu wachache wakiwemo pale kwenye magari walikuwa ni baadhi ya madereva waliowaleta mabosi wao kwenye ile sherehe ya birthday ya mtoto wa mkubwa mwenzao. Niliingia ndani na kisha nikakaribishwa ndani na ule mlinzi, akanisifia sana kwa kuweza kukubalika na mzee Osmani. Yani leo nilikusahau kabisa yani. Nilijua labda ni mdogo wako pengine kwa jinsi ulivyotokelezea leo. Yani kumbe na wewe. Maisha ni noma kweli kweli. Alizungumza vile ule mlinzi akiwa na mtu wa kwanza kabisa kunisifia kwa siku ile. Nilipoingia ndani niliweza kuona watu wengi pale katika eneo la mbele la nyumba ile. Ilikuwa ni nyumba kubwa sana ya kifahari, japo sio wengi sana, lakini wapo waliokaa kwenye viti na wapo ambao walikuwa wameinama pembeni pembeni wakizungumza hili na lile, na huku wote walikuwa na vinywaji vyao mikononi tu, ukiachilia mbali watu wenye muonekano wa kibosibosi na kitajiri mahali pale. Lakini pia kulikuwa na wasichana warembo na wazuri kweli kweli. Baadhi yao niliweza kuwatambua kwamba walikuwa ni marafiki wa Sumaya ambao walikuwa wanasoma nao kule chuoni kwao kule. Wakati nawaza nikakae wapi, mara Sumaya akanidaka juu kwa juu pale pale. Oh, transporter, umependeza sana leo, alizungumza pale Sumaya, sauti ya chini chini ambayo ilikuwa imeambatana na mshangao mkubwa kweli kweli, na huku alikuwa ananitazama tu kuanzia juu mpaka chini mpaka juu tena kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimevaa. Na kumbe nimependeza eh. Nilijua labda pengine nitakuchekesha, nilimjibu vile Sumaya kwa sauti ya chini pia. Yaani umependeza sana, yani mtu hawezi kuamini kabisa kama ni wewe, alizungumza vile Sumaya. Na sio kwamba alikuwa ananisifia, lakini alikuwa ananishangaa sana siku ile. Okay, basi njoo nje mara moja, kuna mtu anataka uingie naye, alizungumza vile Sumaya, na huko alikuwa ananishika mkono na kisha kunirudisha tena kule nje. Tulipofika nje nikamwona akiwa anatoa simu yake na kisha kupiga kwa mtu fulani, na hata simu ile ilipopokelewa na maongezi kuanza, sikuweza kusikiliza upande wa pili ulikuwa unazungumza kitu gani. Na uko wapi? Okay, sawa basi kuna kaka mmoja hapa nakusubiri hapa nje uingie naye. Ndio. Pia amevaa suruali nyeusi pamoja na shati la maua maua hivi. Okay, sawa, nyinyi mkiingia tu mimi nitawaona. Sumaya alikuwa anamaliza kuzungumza vile na simu na kisha akanitazama mimi.
Na huku wale jamaa waliokuwepo pale nje walikuwa wanamtazama kwa macho ya tamaa hivi. Sasa kuna mtu anakuja na pikipiki hapa, utaingia naye. Anaogopa kwa sababu hajaalikwa na baba. Utasema ni rafiki yako umekuja naye, sawa? Anaitwa Richard. Alizungumza vile Sumaya ambaye kabla hajarudi ndani akanitazama kidogo. Lakini transporter wangu leo umependeza kweli jamani. Alizungumza vile tena Sumaya na kisha akaelekea ndani. Nilisimama pale nje kwa dakika kama 6 hivi ama 7. Na kisha nikaona bodaboda inaingia ikiwa na abiria mmoja ambaye kiukweli alikuwa ni kijana ambaye hakuwa mgeni kabisa machoni mwangu. Alishuka kutoka kwenye bodaboda na kisha akamlipa dereva bodaboda shilingi 1000 yake na kisha akanisogelea kwa mwendo wa madaha wa kuhesabia hatua. Muda ule nilikuwa namtazama tu na huku nilikuwa navuta kumbukumbu ya kwamba niliwahi kumuona wapi jamaa huyu. Alikuwa amevalia kinadhifu kweli kweli. Alikuwa amenyoa kama mfanyakazi wa vyombo vya ulinzi na usalama hivi. Mambo vipi dogo? Alisalimia vile ule jamaa kwa sauti yake yenye rafudhi ya Kihaya hivi ambaye umri wetu ulikuwa unalingana kabisa. Sikuona kabisa sababu ya yeye kuniita mimi dogo. Poa tu ni aje? Na mimi nikaitikia vile. Wewe ndio ulioambiwa na huyu demu kwamba unisubiria hapa nje? Aliuliza vile ule jamaa ambaye sasa ndio nilihisi kwamba ndiye Richard mwenyewe. Ya. Na wewe ndio Richard? Niliuliza vile na yeye ambaye sikuona akiwa amebeba zawadi yoyote akaitikia kwa kichwa na huku alikuwa anasindikiza kwa maneno pia. Yeah, of course yes, ndo mimi. Naitwa Richard Luhiyumbiza. Ni mtumishi wa serikali katika Wizara ya Ulinzi. Alijitambulisha vile bwana Richard kwa sauti yake yenye rafudhi ya Kihaya hivi na huku alikuwa anaongoza kuingia ndani, utadhani yeye ndiye alikuwa ananisubiria mimi. Na wewe mwenzangu ni wa sekta gani vile? Aliuliza vile Richard tukiwa tumeshaingia ndani tayari na kuanza kuelekea sehemu ambayo alikuwa amekaa watu. Mimi sina issue yoyote ile. Ni kondakta tu wa daladala. Jibu langu lilimfanya Richard ageuke na kisha kunitazama kwa mshangao kweli kweli. Oh, kumbe wewe ndio transporter wa Sumaya? Nilizani katakuwa ni kabosi fulani kama TRA ama mmiliki wa supermarket fulani hivi. Alizungumza vile Richard na wakati ule ule nikamwona mzee Osman akiwa anakuja mbele yetu. Oh, karibuni sana vijana, karibu. Alizungumza vile mzee Osman ambaye alikuwa karibu yetu kabisa na kutupatia mikono. Na hapo nikamwona Sumaya naye alikuwa anakuja mbio mbio. Richard alikuwa ni mtu wa kwanza kushikana mikono na mzee Osam. Nashukuru sana mzee Osam. Mimi naitwa Richard Luhiyumbiza, ni mfanyakazi wa Wizara ya Ulinzi. Nimemaliza digrii ya utunzaji wa pesa na huyo ni rafiki yangu, yeye ni kondakta wa daladala. Jina lake ni, alitambulisha vile bwana Richard akikwama kwenye jina ambalo mzee Osam akamsaidia. Namfahamu sana huyo. Anaitwa Bwana Hasani. Alizungumza vile mzee Osam huku akiwa anatabasamu na kunipatia mkono. Wakati ule tayari Sumaya alikuwa ameshafika pia pale ambapo tulikuwepo sisi. Habari za muda mrefu Bwana Hasani, alisalimia vile mzee Osam. Ni nzuri tu mzee, habari za huko Tabora huko? Nilijibu vile kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa ustaarabu na upole kweli kweli. Huko ni salama kabisa na nimewakuta salama kabisa. Lakini niendelee kuzidi kukushukuru sana kwa msaada wako naendelea kutoa kwa binti yangu mimi. Alizungumza vile mzee Osam, na huku wote tulikuwa tunazungumza kwa furaha na tabasamu zikiwa zimeshamiri kwenye nyuso zetu. Hata Richard na Sumaya pia nao walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa na tabasamu tu, na huku walikuwa wanatutazama mimi pamoja na mzee Osam tulivyokuwa tunazungumza kama marafiki wa zamani kweli kweli. Ni jukumu langu kabisa mzee, siwezi kumwacha dadangu akipata tabu wakati mimi nipo na naweza kumsaidia bila gharama yoyote ile. Nilijibu vile na kisha kufanya vicheko vyetu viongezeke zaidi. Wakati tunaendelea kuzungumza pale, nikamwona mama moja akiwa anakuja na kisha kuungana na sisi. Naona mnakaribisha wageni, alizungumza vile mama ambaye nilipomtazama niligundua kwamba licha kwamba alikuwa ni mtu mzima, lakini alikuwa amefanana sana na Sumaya. Hata uzuri wake haukuwa umepotea kabisa. Yaani kuna Bwana Hasani yule dereva wa Sumaya yule wa daradara. Alizungumza vile mzee Osam na kutufanya wote tucheke kidogo. Hata yule mwanamke aliyekuwa amefanana na Sumaya pia alicheka vile vile. Usinitanie bwana Baba Maya. Mbona simuoni hata mmoja ambaye anafanana na dereva ama kondakta wa daladala hapa? Alizungumza vile mama Sumaya na kwa alikuwa anatutazama kwa awamu mimi pamoja na Richard, na kisha alituliza macho yake kwa Richard. Mimi naitwa Richard. Alijiwahi Richard kujitambulisha vile, lakini Sumaya hakumpatia nafasi ya kumaliza kujitambulisha. Ni huyu hapa mama, hivyo hujawahi kabisa kumuona jamani? Alizungumza vile Sumaya na huku alikuwa ananionyesha mimi. Na sijawahi kabisa kuona mtu wa daladala anakuwa mtanashati kama hivi.
Hongera sana Bwana Hasani, lakini asante sana pia kwa msaada ambao unampatia sana binti yangu kwa muda wote wa miaka 2 sasa, tunaenda mwaka wa 3. Alizungumza pale huyo mama na kisha akawa ananipatia mkono mimi. Na huyo hapa ni rafiki yake anaitwa Richard Luhiyumbiza, ni askari wa jeshi la ulinzi. Alitambulisha vile tena Sumaya, na utambulishaji wake ulikuwa unashangaza kidogo. Ni kama alikuwa anaona aibu fulani hivi, kitu ambacho hata mama yake ni kama alikuwa amekiona. Na karibu sana Bwana Richard, alizungumza vile mama Sumaya, na kisha mzee Osam akamwambia Sumaya tuonyeshe sehemu ya kukaa. Sherehe ilikwenda vizuri kabisa, japo pombe ilikuwepo, lakini mimi sikunywa kabisa pombe. Nilikuwa nimekaa karibu na Richard tu ambaye yeye alikuwa anafakamia bia kama vile kiwanda kingefungwa baada ya leo, ambaye mpaka hapo sikuwa nimetambua kabisa urafiki wake na Sumaya upo vipi. Na marafiki wa Sumaya ambao mimi nilikuwa nawajua walikuwa nashangaa sana kwa jinsi nilivyokuwa nimebadilika siku ile. Wengine walikosa kabisa uvumilivu na kunieleza waziwazi kabisa jinsi ambavyo nilikuwa nimependeza siku ile. Yaani kaka Hansi unaonekana handsome kweli leo jamani. Nilisha kuvimba kichwa tu kwa sifa na kuwa nilishapata jibu na njia ya kuonekana mtanashati. Mara kwa mara nilikuwa namuona Sumaya akiwa anakuja, na pale ambapo tulikuwa tumekaa mimi pamoja na Richard, alikuwa anauliza kama kulikuwa kuna kitu tulikuwa tunahitaji, na kwa mara nyingi walikuwa wananong'onezana na Richard na kuisha kucheka kivivu hivi, ni kama vile walikuwa ni wapenzi. Lakini Sumaya alikuwa anazungumza na kisha kuondoka zake. Nakumbuka kuna muda fulani wakati sherehe zinaendelea na huku tulikuwa tumeshatoa zawadi na kupata chakula huku vinywaji vikiwa vinaendelea, Sumaya alikuja na kisha kukaa na sisi. Muda ule watu walikuwa wanaendelea kula na kucheza muziki tu, na hapo ndipo nilipomwona Sumaya akiwa anajifundisha kunywa pombe. Maana nilianza kumwona akiwa anakunywa pombe taratibu, na huku Bwana Richard alikuwa anamsisitiza kwamba anywe tu bila uoga, akinywa pombe chache hazitomfanya chochote kile. Mwendo huo ukanaumiza mno roho, lakini sikuwa na budi kutulia tu ili kusudi nijihakikishie kinachoendelea juu ya wawili hawa. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, ndivyo Richard pamoja na Sumaya walivyokuwa wanazidi kuelewa na kushindwa kabisa kuficha penzi lao. Hasa mida ya jioni watu walikuwa wanacheza muziki na huku walikuwa wanaendelea tu kupombeka. Ni Richard ambaye alikuwa ameanza kukosa ustaarabu kwa kuzungumza wazi kabisa kuhusu penzi lao. Unajua nini baby? Maliza chuo basi nikuoe kabisa mpenzi, alizungumza pale Richard. Unajua ni vigumu kabisa kueleza jinsi moyo wangu ulivyoshtuka kwa maumivu ya wivu mara baada ya kusikia kauli kama hiyo. Nitafurahia sana baby. Alafu nimeshazungumza na mama kuhusiana na ile pesa ambayo uliniomba ya kununua eneo kule Kibaha. Amesema atanipatia kabla hajaondoka. Alizungumza pale Sumaya na kuzidi kuniumiza roho zaidi, hasa nilipogundua kwamba hata yule kuku wa siku ile ambaye nilikuwa nimemnunua mimi, huyu jamaa ndio alikuwa amekuja kula. Yaani wakati mimi naagiza miguu ya kuku na vichwa vya kuku kule kwa mama ntilie, yeye amefaidi kuku wa kienyeji kabisa ambaye nilimnunua mimi kwa pesa yangu mwenyewe. Na ambaye zaidi niligundua kwamba mama yake Sumaya alikuwa anafahamu kabisa mahusiano ya Richard pamoja na Sumaya, japo alikuwa hajawahi kabisa kumwona Richard mwenyewe ni yupi. Yaani hapo ndipo ninapokupenda zaidi Sumaya wangu jamani. Pia itakuwa ni vizuri sana kama tukianza kuishi pamoja kwenye nyumba yetu wenyewe, alizungumza pale Richard kwa sauti yake ya kihaya hivi. Ndio maana mimi nataka tujenge nyumba yetu haraka haraka, kwa sababu mimi mwenzio sijawahi kabisa kuishi kwenye nyumba ya kupanga hata siku moja. Alizungumza pale Sumaya kwa kujidekeza, ungesema kwamba walikuwa wamesahau kabisa kwamba mimi nilikuwa pembeni yao. Ukweli sikuweza kabisa kuendelea kuvumilia kuwaona wawili hawa wakiwa wanaendelea kuzungumza ujinga wao mbele yangu. Nilipanga kuaga na kisha kuondoka zangu, lakini hata kabla sijafanya vile nikapigwa pigo jingine tena pale pale. Lakini Sumaya, unajua kwamba urafiki wako na Konda kuna wakati unanitia mashaka sana, Alizungumza pale Richard kwa sauti yake ya kihaya ambayo sasa ilikuwa imechanganyikana na ulevi ambao alikuwa amebuya pombe muda ule. Yaani ilikuwa ni nusu nitoe jibu ambalo sidhani kama Sumaya angethubutu kunisogelea tena. Bahati nzuri akawahi yeye mwenyewe kuzungumza. Ma jamani baby, yaani badala ushukuru na kutunzia mke wako mtarajiwa, wewe unaanza kumshuku tena jamani. Huyu ni sawa na kaka yangu bwana, haiwezi ikatokea nikatembea naye. Alizungumza pale Sumaya, jibu ambalo lilikuwa limenikera vibaya mno, japo nilikuwa nimeshawahi kulitoa jibu kama hilo nilipomuuliza kwamba yeye ni sawa na dada yangu tu. Hata sijui ni kwa nini leo jibu hilo hilo nilikuwa naliona kwamba lilikuwa ni baya. Nitaaminije sasa wakati naye pia na mwanaume kama wanaume wengine tu? Alizungumza pale Richard kwa sauti kama alikuwa anachukia kitu fulani hivi. Jamani Rich, wewe unajua kabisa mimi na Hans tunafahamiana muda mrefu tu kabla hata mimi na wewe hatujakutana. Alizungumza pale Sumaya kwa sauti ya kulalamika.
Richard akanitazama kama alikuwa ananitathmisha hivi. Lakini kweli hawezi kabisa kukufanya lolote huyu. Kwanza mwendani kabisa kwa elimu wala kazi. Japo leo amependeza kidogo, hata sijui ameazima wapi hizi nguo. Ukweli ni kwamba nilitabasamu tu kwa uchungu mkubwa. Nashukuru wawili hawa hawakuweza kabisa kuliona hilo tabasamu. Jamani Richard, usimwambie hivyo mwenzako, alilalamika vile Sumaya, japo hakuniomba msamaha kwa kauli yake chafu ya mpenzi wake. Kauli ambayo nilikuwa nimeichukulia kwamba ilikuwa imesababishwa na ulevi tu wa pombe ambazo walikuwa wamekunywa. Mida ya saa 2 usiku ndio mida ambayo niliona bora niage na kisha kuondoka zangu. Niliinuka kama naenda chooni vile, nikaenda kuaga kwa mzee Osam pamoja na mke wake. Nimefurahi sana kwa ujio wako Bwana Hasani, ukiwa na shida yoyote basi unaweza kuniambia tu, wala hakuna tatizo, alizungumza pale mzee Osam. Nashukuru sana kwa zawadi, lakini mimi nimeshangaa sana kuona hunywi pombe hata kidogo, alizungumza pale mamake na Sumaya wakati nawaga kwamba nilikuwa naenda kupumzika kwa ajili ya kuwahi kuamsha gari asubuhi. Nilishindwa kujibu chochote zaidi ya kuachia kicheko chepesi ambacho kilikuwa kimekificha kile ambacho nilikuwa nimekipanga kichwani mwangu kutokana na kile ambacho nilikuwa nimekiona kwa Sumaya pamoja na Richard, na kugundua kwamba kumbe hawa wawili walikuwa ni wapenzi. Je, ni kitu gani kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3. Simulizi yetu inaitwa Mlango wa Nyuma. Mimi naitwa Felix.